Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni jambo rahisi kabisa kwenye simu yako. Amini hilo, acha kufanya ni kubonyeza hapo neno jekundu ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment tukaweza kufahamiana unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie au unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na tukashare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye masuala ya kimichezo, tukaweza kufahamishana, kujuzana, ushauri pia na mapendekezo zaidi. E bwana, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi. Hapa nazungumzia kwa mnyama wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Hapa nazungumzia yule bingwa mara nne mfululizo akiweza kutoa kombe hili la ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu Simba amekuwa na rekodi nzuri kweli kweli sasa hivi ndani ya mashindano ya ndani hapa Tanzania na pia na mashindano ya nje. Unafahamu sasa hivi anagombea ama anashindania kombe lake ama bingwa mtetezi wa kombe hili la NBC ambao limepanda thamani zaidi ya shilingi milioni 500 kama bingwa atakayeweza kulichukua kombe hilo. Simba yuko nafasi ya pili akiweza kuacha kwa jumla ya alama 11 akiwa na alama 37, Yanga akiwa na alama 43. Kwa hiyo unaweza ukaona Simba bado ana matumaini ya kwamba atakwenda kupindua matokeo na kuweza kutoa kombe hilo. Ukiachana hayo, pia anashiriki mashindano ya kombe la shirikisho ambako sasa hivi mambo yako vizuri kweli kweli, haijapokuwa mchezo wa mwisho ndio utakwenda kutafsiri kile ambacho atakachoenda kukutana nacho, kwa sababu akivuka hapo anaelekea hatua ya robo fainali, na kama Tanzania tunamwombea. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji wake hapa, nazungumzia Machachali BM3 Bernard Morrison, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa kila siku akiibuka na mambo rukuki. Unazungumzia moja kati ya watu ambao wakati mwingine anaweza kufurahisha, wakati mwingine anaweza kukukela kwa mambo ambayo amekuwa akiweza kuyafanya. Sasa unafahamu Simba sasa hivi kuna wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni na nyota wao ni wengi kwelikweli. Moja kati ya watu ambao mikataba yao mpaka sasa hivi inaelekea mwishoni ni Aishi Salum Manula, Joash Onyango, Meddie Kagere, Chris Mugalu, Yasini Mzamilu, Bernard Morrison, Elasto Nyoni, Ame Ibrahim, Saidi Ndemla, Hassan Dilunga na Pascal CG Wawa. Sasa kitu ambacho kwa hao wengine hatuwezi kukizungumzia, tunazungumzia Bernard Morrison. Unaambiwa Bernard Morrison yeye mwenyewe ameweza kugoma kuweza kuongeza mkataba na klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, moja kati ya timu ambao watu wengi ama wachezaji wanatamani kwenda kuicheza, lakini yeye amegoma kuweza kuongeza mkataba. Unaambiwa kwamba klabu ya Simba imeweka wazi kuwa wenyewe pia na wenyewe hawatamuongeza mkataba mpya winga kutoka nchini Ghana, Bernard Morrison ambaye mkataba wake unamalizika mwisho wa msimu huu. Sababu ambazo zinadaiwa kwamba huenda Morrison akaweza pia na yeye kukataliwa kuweza kuongeza mkataba ni kwa sababu masuala mazima ya utovu wa nidhamu ambao amekuwa akiendelea kuonyesha ndani ya kikosi hicho. Japokuwa hapa katikati alizingua akaweza kusamehewa, lakini imekuwa labda imeendelea kuwakela mabosi wa klabu ya Simba wakitaka kuona kwamba hawataki kuona mtu anakuwa juu ya klabu, kwa sababu Morrison anachokitaka yeye wakati mwingine anataka kifanyike kwa akidai kwamba labda anataka apangwe, lakini mifumo unakuwa labda haumwezeshi kuweza kucheza kwenye kikosi cha kwanza, inabidi aingie mapumziko, lakini Wakati mwingine yeye amekuwa akiweza kuboreka, hata anapoweza kufanyiwa sub amekuwa wakati mwingine akiweza kukasirika na mambo yake mengine ya kuruka ukuta na kuondoka kambini. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Yanga wanatajwa sana kuhitaji kuweza kumrejesha Morrison msimu ujao, licha bado hawajaweza kuzungumza na mchezaji huyo mpaka sasa. Kwa hiyo hizi ni kama tetesi kwamba tu anaweza kaenda Yanga, ila weka maoni yako.